Na Suleiman Barafu moja kwa moja. Habari yako baka?
Mambo safi, niambie.
Poa, mzima wewe?
Wa afya kabisa.
Mpira umetamatika, Young Africans mnaondoka na ushindi mnono. Kama mwananchi umeyapokeaje matokeo haya?
Matokeo ni mazuri kwa sababu sisi timu yetu ni nzuri, watu wako wanalalamika, wanataka wachezaji wao wanafanya rotate, rotate imefanyika na ubaya wake umeonekana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ni timu yetu iko vizuri, tumejipanga vizuri, mwalimu yuko vizuri, wachezaji wako vizuri, sisi hatuna shida.
Ndio.
Yoyote anayekuja anapigwa tu kama ngoma.
Ndio. Siku hii ya leo rotation ya mwalimu ambayo ameifanya tunaiona imelipa. Mchezaji kama Steve Makubela anatupia goli. Wewe kama mwananchi kwako hii inamaanisha nini?
Sio ametupia goli, ametupia goli la kimataifa. Umeliona goli lenyewe lilofungwa? Lile goli hata ukimweka sijui nani pale adaki. Yaani lile goli yoyote hawezi kudaka.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna wachezaji ambao ni wazuri, sisi hatuna shida. Yaani nyinyi mtuambie tu sasa hivi sisi mashabiki ndio tutakuwa tunapanga timu, sio mwalimu.
Ndio.
Sisi tutakuwa tunapanga alafu watu wanaingia uwanjani wanacheza, wapate burudani.
Hii ndo tunaweza kusema ni salamu kwenda kwa Medeama.
I know sisi hatuna pressure. Sisi tuko vizuri kwa sababu hata ukiangalia game tuliocheza kule tumeonewa, game tunazocheza hapa tunaonewa. Hapa mtu alikuwa anapigwa 9 au 12 hapa.
Ndio.
Lakini yule mbambamba na nini minye minyeni na nini ndo vile, lakini ndo chupuchupu mtu kala 4.
Ndio. Mchezo wenu sasa na Medeama Jumatano, wewe kama mwananchi mnajipangaje?
Sisi tuko vizuri, sisi hakuna kujipanga, tushajipanga.
Ndio.
Unajua kusema tunajipangaje? Sisi tushajipanga, tuko vizuri. Waje tu wapigwe waondoke zao.
Kuna watu ambao walikuwa wanawabeza kwamba timu yenu mbele ni butu leo, lakini imepata imeendeleza kuwa na matokeo mazuri mbele kabisa.
Ndo waulize wao ni butu sio butu, usiniulize mimi.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Ndo waulize wao ni butu sio butu, kwa sababu wao wenyewe wanaosema sisi butu walikula 5. Alafu wao wengine unajua ni yani 5 5 zimepigwa ngapi, 8 zimepigwa ngapi? Sasa ndo waulize, usiniulize mimi swali kama hilo, uliza swali jingine.
Dirisha la usajili hivi sasa limefunguliwa rasmi. Tayari siku hii ya leo mmemtambulisha Shekani kutokea kule visiwani Zanzibar. Kama mwananchi unamzungumziaje mchezaji huyo?
I know sisi waga tuchukuage wachezaji wa wasiwasi yani. Unajua sisi tunafanya research ya nguvu, ni uongozi wetu unafanya research ya nguvu, alafu matokeo yake watu wanaofanya usajili wanafanya usajili ambao wenye uhakika. Yule anakuja kufukia mashimo yote ya mtoto mmoja ambaye amehamia hapa.
Ndio.
Yule ndo kazi yake hiyo.
Kwa mashabiki.
Mmemaliza.
Ngoja, kwa namna ambavyo unaiona Young Africans performance yake ya hii leo, ungetamani kikosi hiki kiendelee au kirudi kile?
Sasa sisi
Wananchi ni kama furaha imepitiliza.
unajua sisi tuna vikosi vingi na wala tuna wasiwasi. Wewe ndo uchague unataka upigwe na wapi?
Wapinzani sio mimi.
Na wewe usangine umo.
Mimi sio wapinzani.
Wewe ndo umeuliza swali. Kwa hiyo mimi nakujibu kwa niaba yao. Wewe ndo uchagua kikosi unataka kipi kikupige. Yani wewe unataka upigwe na kikosi kipi? Sisi tunapiga tu.
Last time uliniambia Pacome hastahili kufananishwa na mtu yoyote. Bado kauli yako iendelee au tumpe muda?
Bito na Benzi. Au sijakwambia hivyo?
Ndio.
Nilikwambia Pacome ni nani? Benzi. Alafu ule wako ni nani?
Wa kwao sio wa kwetu sasa. Mbona niunganisha?
Ule wa kwao Bito. Ulikuwa unamwona anafukuza nyuma hivi? Yule ni Bito.
Bana ni ushindi wa kwanza wa Benchika baada ya kuwasili Simba, lakini pia tangu mfunge mtani goli 5 jana ameshinda. Na wanasema kwamba timu yao imerudi pale ambapo walikuwa wanapahitaji. Kwa namna ambavyo umeiona Simba, unaiona ikienda kurejea rekodi yake kufika robo finali?
Wao wenyewe wameshinda, lakini waulize wana furaha? Hawana furaha, mpira ueleweki. Yaani mpira ueleweki yani. Mbeleko yani mnani mpaka anayebeba mwenyewe anabonyea chini.
Kifootball unaiona Simba na Yanga zikiingia robo finali?
I know itaingia Yanga tu, Simba inaenda wapi?
Kwa hiyo Simba imeishia hapo.
Shughuli yake imeishia hapa.
Haya bwana.